Vijana tunapenda sana kujimwambafai, na ni kama kwa ukiangalia lile kundi la kwanza, ni kama vijana walio wengi hawajitambui. Maana ni unaweza ukakuta mtu anakuambia yule binti fulani mimi nishafanya moja mbili tatu, na we pasi na kujali kwamba mtu ameshafanya kitu fulani, na we unafuata mkumbo. Ni kutokujiamini. Kwenye
Majina naitwa Dorcas Wilfred, natokea kitengo cha dawati la jinsia polisi Kasulu. Mimi sidhani kama vijana wote wanaenda masokoni usiku. Mimi siamini hilo. Naamini kuna vijana wana misingi yao ambao wao wamejiwekea kama vijana kwamba mimi ikifika saa 12 nipo nyumbani. Sawa? Nipo sehemu ambayo ni salama kwangu. Kuna vijana wengine wanakamatwa mpaka saa 6 usiku kwa sababu wanazurura. Sasa fikiria kijana bado una miaka chini ya 18 lakini unakamatwa kwenye kuzurura. Ukiuliza ni nini, hakuna unachokifanya. Ufanye biashara, hakuna chochote unachomuingizia mzazi au unachomsaidia mzazi, lakini unazurura. Kwa hiyo kijana kama kijana, wewe mwenyewe kwanza kabla ya mtu mwingine unatakiwa ujitambue. Na nisikia vijana? Yaani mjitambue kwamba sisi ni kina nani, sawa? Na kesho sisi tutakuwa kina nani. Ukishajitambua hilo, mengine wewe utakuwa unaona yanakupita. Mnanielewa vijana? Sisi polisi msituone hivi. Ukiletwa kwangu mimi eti umembaka mtoto au umemlawiti au umefanya mwenzio kitendo kibaya, tutakuchukulia hatua. Kwa hiyo sasa unatakiwa wewe ujifikirie kwamba je, kuwa kijana ni kinga, kwamba nikifanya mimi nitakuja kubembelezwa kama hivi tunavyowabembeleza. Tunawabembeleza kwa sababu tunatamani tuwe na jamii ambayo inaelewa. Yaani kesho na kesho kutwa wewe uwe mfano, sawa, kwa mtu mwingine kwamba mimi ni kijana ambaye kila siku napata elimu ya ukatili, napata elimu ambayo inanisaidia kujitambua, napata elimu ya uzazi wa mpango kama mnavyosema, napata elimu ya kujikinga na magonjwa.
Kwamba majina yangu naitwa Antoni Kimata Rusigalie, ni Muha. Kizazi cha sasa, hasa watoto hawa, wamekulia kwenye uwazi wa mambo fulani. Badala ya kuongea na wazazi, wanaongea na TV, yani video, kuangalia season mbalimbali. Lakini wapo wazazi ambao hawana vitu vya hivyo. Tukikaa nyumbani, watoto wakitoka shuleni, tunahoji na tunakaa nao na tunawasimulia habari za siku za nyuma. Ila ni baadhi ya wachache, ni baadhi ya wazazi. Wengi ndio kama hivyo alivyoeleza Bwana Josias Mawa kwamba wakitoka shambani wanakwenda kutafuta majukumu mengine ya sokoni, wakimaliza hivyo kesho ni hivyo hivyo. Lakini wapo wazazi wachache. Na niase kwamba kwa ninyi watoto, kwa hiki tulichojifunza hapa, mbadilike. Mbadilike kwa ninyi mlioko hapa, muwe chachu kwa wengine.
Kwa hiyo wewe kijana kama baba wa kesho, unapoona utamaduni fulani aidha kutoka kwa wazazi wako au kwa jamii yako, ni utamaduni ambao unahitaji mabadiliko kulingana na sayansi na teknolojia, uache, kwa sababu vitu vyote ni vizuri, lakini katika vizuri hivyo ukigundua kwamba kipo kimoja ambacho kinanipeleka ambako sifikii malengo, acha. Mimi nashukuru kwamba ujumbe huu utawafikia vijana, lakini natamani vijana wabadilike. Vijana kwa kweli tubadilike ili tuache lawama. Kuna swala linaloitwa haki, lakini hakuna haki bila wajibu. Kwa hiyo vijana ni waasi kwamba watekeleze wajibu wao wa kufuata maelekezo yanayotolewa na wazazi na jamii na serikali kwa ujumla, ili waweze kuwa vijana wazuri ambao tutawategemea kesho waje kuwa viongozi waweze kutuongoza. Asante.